Mujibu wa takwimu nyingi na tafiti nyingi, hata kwa kuona kwa macho, leo hii ukitembea juu ya ziwa Victoria utaona maji meusi, ule uangavu wa maji umepotea.
Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria inayoratibu uendelezaji na usimamizi endelevu wa rasilimali za maji na za asili zilizopo katika nchi mwanachama wa Bonde la Ziwa Victoria ambazo ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki imesema ina wasiwasi wa maji ya Ziwa Victoria kupotea miaka ya mbeleni na hata kutofaa kutumika kwa matumizi ya nyumbani kutokana na tafiti kuonesha kukithiri kwa uchafuzi wa ziwa hilo. Kupitia mkutano wa kuchunguza maji na hali ya usafi wa Ziwa Victoria ambao umefanyika jijini Mwanza ukijumuisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wenye lengo la kulinda na kusafisha Ziwa Victoria, imebainishwa hali ya usafi wa ziwa kwa sasa siyo ya kuridhisha, huku tafiti zikionyesha bayana huenda miaka ijayo ziwa likakauka. Dr. Masinde Bwire ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, ameiambia News Update Media hali ya usafi wa Ziwa Victoria kwa sasa hairidhishi, ikishuhudia uang'avu wa maji ukiwa umepotea maeneo kadhaa ya ziwa, haswa nchi za Kenya, Uganda na Tanzania, na hata nchi zenye madakio ya ziwa, yaani mito inayotiririsha maji ndani ya ziwa, nayo maji yake si mazuri.
Kwa mujibu wa takwimu nyingi na tafiti nyingi, hata kwa kuona kwa macho, leo hii ukitembea juu ya ziwa Victoria utaona maji meusi, ule uangavu wa maji umepotea. Kwa Kiingereza wanasema turbid, brackish water. Leo asubuhi nimebahatika kwenda pale bandarini, naona maji yamekuwa ya kijani, mafuta yameelea. Maana yake maji ya pale baharini hayaruhusu hata samaki kuishi pale bandarini. Ni maji ya ziwa, ina maana kuna jambo la kufanya. Hali ni hivyo ukitembea katika ukanda wa nchi ya Kenya, sehemu nyingi za ziwa katika nchi ya Tanzania, hata nchi ya Uganda, kadhalika na huko tunaita upcountry, dakio la juu la ziwa kwa nchi ya Rwanda na Burundi, unaona mito sio mto Kagera unaotiririka, unaona maji yanavyokuja yakiwa ya mekundu kabisa. Hiyo ni dalili kwamba hali sio nzuri, na kwa takwimu na tafiti za kisayansi, hali ikiendelea hivi hatuna maji kwa miaka mingi. Kama tunayo, yatakuwa ni maji ambayo hayafai kitu, au utaratibu wa kuyatumia hasa ya kunywa yatakuwa ni ya gharama kubwa. Hiyo inaonyesha jitihada za pamoja lazima zifanyike, na kama unavyoelewa, ziwa halina mpaka, kwamba kuna ukuta hapa ni Tanzania na hapa ni Rwanda na hapa ni Uganda au hapa Kenya. Kwa lazima nchi zetu tatu zinazounganisha ziwa na hata ziko ukanda wa juu lazima ziungane, ziwe na usimamizi wa pamoja wa mazingira na rasilimali maji. Kwa hali kwa ufupi ndio hiyo. Na hali ya mabadiliko ya tabia nchi pia ukiangalia imeongeza tatizo hili. Mafuriko yanapotokea yanasafirisha michanga, sediments nyingi, tani na tani. Na kwa hali hiyo lazima tuwe na sera nzuri, mikakati mizuri ya kuweza kudhibiti na kukabiliana na hali hiyo.
Hata hivyo, zipo jitihada ambazo ni muhimu kuchukuliwa ili kupunguza changamoto hiyo.
Mwanzoni kwenye miaka ya 90 tulikuwa na mradi unaoitwa Lake Victoria Environmental Management 1, usimamizi, yani programu ya usimamizi wa maji ya Ziwa Victoria phase ya kwanza. Uliisha, ulivyokamilika nchi zetu zikaungana zikawa na mradi mkubwa pia huo huo phase ya pili. Iliisha 2017. Na tangu mradi ule usimame hakukuwa na mradi mkubwa wa aina ile, hasa wa magugu tunaoongelea na miradi mingine. Lakini sio kwamba jitihada zimepungua, tuna miradi mingi sana sasa. Kuna mradi unaitwa IWRM, Integrated Water Resources Management in the Lake Victoria Basin. Kuna miradi ya mabadiliko ya tabia nchi tunaita Adapting to Climate Change in the Lake Victoria Basin na miradi mingine. Sema ni miradi midogo midogo, sio mikubwa kama hiyo. Nchi zetu pia zimewekeza fedha nyingi. Hapo Tanzania mnaona taasisi za usimamizi wa mazingira zimekuwa kubwa, usimamizi wa mabonde pia zimekuwa kubwa. Kwa hiyo jitihada zipo, sema changamoto zimekuwa nyingi kulingana na Matatizo pia mengi ambayo ni yapo, lazima tukubali, maadamu maisha yapo na changamoto zitakuwepo tu. Kwa hiyo kwa pamoja tuendelee kuzitatua na nchi zetu na wananchi wa kawaida, jamii inayokaa kando kando ya ziwa, wanaolima, ukulima wetu uwe endelevu, ukataji wa miti ovyo holela, ufugaji pia, uvuvi viweze kuwa visimamiwe vizuri na viwe vya uendelevu, ili tutumie mali asili tunazo leo na zitufae kesho na vizazi vijavyo.
Naye mkurugenzi wa maji na mashamba kutoka Burundi, Joseph Nivasha, ameongezea kuwa ni muhimu kuchukua hatua za kulinda usafi wa Ziwa Victoria ili kupata maji safi kwa ajili ya faida mbalimbali za jamii yetu.
Inabidi tukamate hatua ya kuyalinda na kuyasafisha vizuri juu tupate maji mazuri, maji yenye yanaweza kuwa na importance kwa our communities, our raia wa hizi nchi za East Africa. Sasa hiyo document inakuwa inakamata picha zote za usafi wa maji, jinsi anachunguliwa, jinsi analindwa, jinsi wanaongozwa na gisi how the water is managed. Sasa hiyo document ilikuwa ni result ya consultancy zilifanywa mwa hizo nchi za East Africa kwa juu wajue hii nchi inachungulia ya maji aina gani, inalindwa aina gani, how are distributed the institutional, how is the institutional of this water quality management different partner state of East Africa. Hiyo document ilikuwa ni document ya kusaidia kutia nje ma solutions for these challenges that is facing this water quality management kwa hii nchi za East Africa Community. Sasa tulikuwa huko kwa hiyo kazi, na hivi ilikuwa ni validation session to validate what is come from the consultative meeting from hizo nchi za East Africa Community now, so that we are here.
Naye rais wa asasi za kiraia wa Nile Basin Discourse kutoka Rwanda, Vardiane Nyirimana, amebainisha kupitia mkutano huu pia wameangalia namna nzuri ya kuweka mifumo bora ya kulinda maji ya Ziwa Victoria kwa nchi za Afrika Mashariki.
Tulikuwa hapa kuangalia the policy harmonization. Mtanisaidia, tuangalie community, watu wa hiyo East African wanangojea nini kwa government za East African. Sasa tumekuwa hapa kwa utumio wa LVBC, ilikuwa ni kuangalia gisi water management, pollution policy inaweza ikasaidia kuwa na maji clean, lakini sana sana kutia namna ya kucontrol system ya kuangalia maji yenye the East African countries wako nayo, ni aje wanaweza kujitia pamoja, wanatia system ya kuprotect maji. Sasa mimi kama civil society niko hapa kutia voice ya communities, ya women, Youth au watu wenye wako ku ground grassroots, na wenyewe wasikie ni nini wanaweza wakacontribute kwa hii process. Unajua kila kitu kinafanywa na government zetu kinafanyiwa ajili ya communities. Sasa kama uko unafanya hizi policy au kusikia voice ya wakina mama au kusikia voice ya wa kijana, wanaume, wanawake, sidhani kama unaweza ukafanya policy yenye iko sustainable. Jili au ndio lazima unafanyizia wajue the process, the step unaenda hizo. Kwa gisi ukileta tena kwenyewe wazi, pawe ownership, pawe contribution. Unajua government haiwezi kufanya kitu chochote bila ownership ya communities. Sasa hiyo kwa gisi sisi kama civil society kazi yetu ni nini? Ni kusaidia government zetu kuchukua voice za wakina mama, za vijana, lakini na tena kuambia government hiyo mambo mko mnafanya tunaweza tukabeba huko chini kwa communities, kwa gisi na wenyewe waelewe kitu gani iko inaenda mbele.
Rashid Mlawa, News Update Media.